Okay, now back at it katika refresh. As I told you, siku ya jana tulipokea kidogo taarifa ambayo haikuwa njema juu ya kumpoteza moja kati ya mchekeshaji pamoja na mwigizaji Mzee Matata kupitia Mizengwe. And of course alifariki dunia usiku wa kuamkia jana na taarifa kusambaa siku ya jana. But leo kwenye refresh tumeamua kuzungumza na waigizaji wenzake, wachekeshaji wenzake wa Mizengwe, ambapo wamestep in kwenye refresh. Tupo na Mkwere pamoja na Maringo. Na tusikilize.
Mzee Matata yeye alikuwa anasumbuliwa na ugonjwa wa sukari. Na ugonjwa alikuwa nao muda mrefu tu, lakini si kwamba umfanye mpaka ashindwe kufanya kazi zake. Tulikuwa kwenye majukumu kama kawaida, lakini kwenye kipindi cha tuseme mwezi mmoja ndio babu kweli alikaa chini sasa katika kujiuguza. Na baada ya hapo, baada ya kuumwa kwa muda huo wa mwezi ambaye amekaa chini, ikafika time sasa inabidi sasa azuilie kliniki na mambo mengine ya tiba, kupata tiba ya ugonjwa huo. Kwamba alienda Temeke, kuna Temeke alipata matibabu, lakini Matemeke baada ya kumpata matibabu, bahati mbaya alikuwa na kidonda kwenye mguu. Umeona bwana, sasa nadhani madokta anajua kwa mtu akiwa na ugonjwa wa kisukari afu akipata kidonda, bahati mbaya akamkata kile kidole cha mguu. Kidonda kilikuwa kinaendelea vizuri, lakini sio sana. Baada ya hapo alivyoenda tena Temeke, ibidi wampige transfer kwenda Muhimbili. Kwenda Muhimbili akaendelea na vipimo vingine, lakini inavyoonyesha kwamba sukari ndio ilikuwa imemla zaidi. Kwa hiyo ilibidi alazwe pale kwa muda wa siku 4, nadhani siku 3, siku ya 4 ambaye ni jana ndio mauti umemkuta. Nda.
Kwa wasanii kuna utaratibu gani labda pengine, na pia daftari liko wapi tupitepite kuandika, na unawasii nini wasanii wengine wa comedian?
Daftari tumeliacha nyumbani ambapo tulipokutana. Kwa kuwa tushamzika marehemu salama, kwa hiyo vitu vingine na taratibu zote zitafuatwa. Ila nashukuru watu wengi wamejitokeza, wasanii wenzetu wa comedy na wasanii mbalimbali, wasanii wa chama chetu wamejitokeza. Kwa hiyo tunashukuru Mwenyezi Mungu kwa ushirikiano ambao umetuonyesha kwa kipindi hichi kigumu, kwa sababu kipindi hichi na msiba huu ni wetu sote, lakini sisi umetugusa zaidi kwa sababu yule mzee tulikuwa tunafanya naye kazi kwa ukaribu zaidi. Nadhani Watanzania wanajua, hata wewe mwenyewe unajua vile vile.
Lakini pia aside from that wametueleza pia vitu gani ambavyo watavikumbuka kutoka kwa Mzee Matata, kwa sababu we believe wamefanya naye kazi kwa muda mrefu na wamejenga tayari walikuwa wameshajenga bond na ukaribu. Ni vitu gani ambavyo hawatovisahau kutoka kwa Mzee Matata?
Mzee alikuwa na upendo, mzee alikuwa na busara. Hakuna binadamu ambaye amekamilika duniani, ingawa kila mtu ana mapungufu yake. Kwa hiyo tuseme tumuombee Mungu. Hakuna mtu aliyokamilika duniani, ila mzee alikuwa na upendo, alikuwa na mashauri yake, alichobarikiwa na Mungu kuwa nacho. Lakini kwa kifupi, mzee alikuwa ni mtu ambaye hawezi kuweka kitu rohoni. Mzee yuko social, mkisema mmemaliza mmemaliza. Ndio maana tumekaa kwa muda mwingi sana Mizengwe kwa sababu ya kupata moyo huo wa kusema sisi watu wa kuambiana. Mimi naamini wengi tuliokuwepo Mizengwe, acha sio Mizengwe hii iliyokuwepo sasa hivi, tangia ile Mizengwe ya Max ya Zembwela ilikuwepo bado iko hivi hivi, na ndo mpaka leo tunaweza kushirikiana na Zembwela, tunaweza kushirikiana na babu, Mungu kamchukua mahali pema akaenda peponi. Mimi naamini hivyo, tumuombe tu Mungu. Leo ni siku ya paniki, jazba, mzee ameondoka. Ni vitu vingi sana huwezi kuvizungumzia vingi, kwa sababu ni vingi, tumekaa naye miaka mingi. Kwa hiyo ni uongo nikisema naweza nikakizungumzia hichi na hichi na hichi na hichi. Ni vingi sana vya mzee alivifanya. Kwa hiyo tumuombee tu wa Tanzania na watu wanaomjua. Mungu amtunze salama.
Pole sana mzee wangu.
Asante sana ndugu yangu, nashukuru sana.
Refresh.